Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Naendelea na mlango babu fadli qiyami lailatul qadri, mlango wa fadhila za kusimama ndani ya usiku wa Lailatul Qadri na kubainisha ni usiku gani unaotarajiwa ndani ya huo usiku wa Lailatul Qadri katika masiku ya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa anha, natokana na Aisha radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amwenye radhi huyu Ummul Mu'minina, mke wa Mtume sallam, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam yujawiru fil ashri al-awakhir min Ramadhana, ay ya'takifu, akikaa itikafu katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayaqulu, na akisema taharrau lailatal qadri fil ashri al-awakhir min Ramadhana. Wayaqulu, na akisema taharrau, manake ihrisu, fanyeni pupa kuitafuta hiyo lailatul qadri, usiku wa cheo huu, fil ashri al-awakhir, katika kumi la mwisho, min Ramadhana, katika Ramadhani. Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim rahimahumullah. Wa awalu al-hadi wal 20, na mwanzo wake ino kumi la mwisho ni usiku wa kuamkia mwezi 21. Wa akhiru, na mwisho wake inqidha'u Ramadhani, kumalizika kwa Ramadhani. Sasa kuanzia hapo mtu tena apige mbizi, akae itikafu msikitini, aombe dua, asimame, asome Qur'ani sana, afanye mambo ya khairi sana. Hasa ukampita usiku na hivyo utakufanya mambo ya khairi. Hapa ndani ya sherehe anasema akhadha ashabuna biqadhiyati hadhihi alhadith, wamechukua ashabu Shafi rahimahumullah kwa kadhia ya hadithi hii tuliyosoma. Faqalu, wakasema idha allaqa rajulun talaqa zawjatihi bilailatil qadri, mtu akiweka taaliki akaifunganisha talaka kwa usiku wa Lailatul Qadri, fa in kana qabla alhadi wal 20, ikiwa kaika taaliki hii kabla ya kufika huu usiku wa mwezi 21, kuanzia mwezi mosi, pili mpaka mwezi kuamkia usiku wa mwezi 20. Tusikilize vizuri, mpaka kuanzia mwezi mosi mpaka usiku wa kuamkia kesho mwezi 20, leo usiku, siku hizi zote akaiwekea taaliki talaka, maana kaitundika kama mkewe, itakapokuwa imetokea Lailatul Qadr wewe umeachika. Maana wewe umeachika kwa kupita Lailatul Qadr. Unafahamu eh? Wewe umeachika kwa kupita Lailatul Qadr. Sasa anasema fa in kana qabla al-hadi wal 20, ikiwa kafanya taaliki kabla mwezi 21, kabla ya mwezi 21 min Ramadhan, katika hii Ramadhani alikuwa nayo, taluqat binqidaihi, itamalizika, manake ataachika yule mwanamke, ataachika yule mwanamke mpaka umalizike mwezi wote wa Ramadhani. Mfahamu eh? Kati ya taaliki toka ima mwezi mosi, mwezi pili, tatu, Mpaka mwisho mwezi kuamkia mwezi 20. Anasema bwana, ikipita Lailatul Qadri wewe umeachika kwa kupita usiku wa Lailatul Qadri, itakuwaje na usiku ule haujulikani lini, au sio? Ataachika lini ikiwa katika siku kama hizo? Anasema fa in kana qabla al-hadi wal 20, ikiwa kaweka taaliki hii kabla mwezi 21 min Ramadhani, ndani ya mwezi ule Ramadhani, taluqat binqidaihi, ataachika mwanamke ule talaka ile iliyowekewa taaliki imalizike Ramadhani yote. Tupo. Wa in kana fi al-hadi wal 20 minhu, ikiwa kuanzia kutoka usiku wa mwezi 21 ile, fama ba'du, na baada ya mwezi 21, fala yaqa'u talaqu hatta yahula alhawlu wa yati mithla yawmi at-taliq, hatoachika. Mfahamu maki fama, manake fama baada fala yaqa'u talaq, talaka haitotoka mpaka uzunguke mwaka mzima, wa yati mithla yawmi at-taliq, mpaka ile siku alika taaliq, ikawa taaliq mwezi kuamkia mwezi 21 kati ya 22, 23, 24, 25. Tumefahamiana eh? Vipi? Kwa sababu inawezekana imepita kabla hii Lailatul Qadr, hizi zote zimekadiriwa, hakuna tahqiqi. Manake tusikilizane vizuri, hakuna tahqiqi hapo. Inaweza kuwa imepita Lailatul Qadr kisha enda kataliki hii sampuli ya pili ikiwa kaanza kutia kuanzia mwezi 21, ataambiwa mpaka ije Ramadhani ijayo tarehe kama ile wakati kama ule pale. Ikifika sasa, yule mke atakuwa ameachika talaka yake ile taliki. Wala taliki mtu akishakutundika hawezi kuitengua. Mtu akimwambia mkewe ukiingia ndani ya nyumba ile pale talaka imetoka, alafu akamwambia kwa nini kusema maneno hayo bwana? Alafu anasema nimetengua, haitenguki. Unafahamu eh? Kwa hivyo mambo ya talaka mtu achukue hadhari kweli kweli na kufanya mambo ya taliki. Alafu mara anajuta mtu. Haya. Tumefahamiana lakini muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Watu wanachakachua wanazuoni hadithi imezungumza mambo ya Lailatul Qadri, wametafuta mambo mengine ambayo lao mtu akifanya taliki mambo basi ajue taliki talaka yake itatoka kwa sampuli. Ikiwa kati ya taliki kabla mwezi 21 kwa mkeo usiku mwezi 21 kati ya taliki, vipi hukumu yake? Akaambiwa mpaka Ramadhani ikimalizika talaka ndio itakuwa imetoka. Ikiwa kati ya kuanzia mwezi 21 usiku kwa mkia mwezi 21 kati ya leo taliki, vipi itakuwa hukumu yake? Mpaka imalizike Ramadhani hii, ije Ramadhani ijayo siku kama ile aliyotariki. Sasa ilikuwa usiku wa 21 au 22, 23, 24 mpaka mwezi Ramadhani. Ikifika ile siku aliyotariki pale, tambo ile talaka ile katoliki ni taliki leo ndio imetoka, mke atakuwa si wako. Na ikiwa kati ya kabla mwezi 21 ataambua hukumu yako bado hajachika mke mpaka imalizike hii Ramadhani. Ikimalizika Ramadhani hii sasa mke kaachika. Nafikiri tumeelewana eh? Haya, hadithi imekwisha hapo. Hadithi hii ya Mwana Aisha, Mtume sallam katuhimiza tu yeye mwenyewe kwanza akikaa itikafu kumi la mwisho, ambaye mwenyewe akitabikisha mambo na vitendo kwa vitendo sana, amrisha umma wake, yeye mwenyewe ndio wa mbele sallallahu alaihi wasallam, akikaa kumi la mwisho itikafu. Kisha akasema taharrau lailatal qadri fil ashri al awakhir min Ramadhan, fanyeni pupa, itafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho la Ramadhani. Anasema ihrisu ala talabiha, fanyeni pupa kukuitaka Lailatul Qadri, wajitahidu fihi, na mfanye bidii, fanyeni jitihada fil ashri awakhiri, katika ile kumi la mwisho. Naam, hadithi ziko zinasimulia hivyo. Naam, alafu fawaidul hadithi, faida ya hadithi hii nini? Fihi, katika hadithi hii, anna nabia sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu fi masjidihi fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan, alikuwa akikaa itikafu ndani ya msikiti wake Mtume sallam katika kumi la mwisho la Ramadhani. Wa kana yahuthu sahabata radhiyallahu anhum ala an yaltamisuha fi al-ashr al-awakhir minhu, na alikuwa akiwahimiza maswahaba zake Mwenyezi Mungu awawie radhi katika kuitafuta ile Lailatul Qadri katika kumi la mwisho, akiwahimiza sana akikaa itikafu Mtume pale sallam, na msikiti ule alikuwa amekamatana na nyumba zake, ile sehemu ya nyuma msikiti ile Ilikuwa ndio kuna kinafuatia nyumba ya Mwanaisha pale. Sasa wakati mwingine akaitikafu anaweza kuweka kichwa chake kizingitini pale, akaja Mwanaisha yuko kwake pale, mlango kwa hapo, akaa na mchana nywele zake, yeye yuko ndani msikitini na Mwanaisha yuko chumbani kwake, akimchana nywele zake na Mtume yuko ndani msikitini. Haya, mapenzi hayo mtu na mkewe, unaweza ukachana nywele na mkeo ukitaka, sio chana mwenyewe, chana mwenyewe. Na wewe pia ukitaka kumchana mkeo pia unaweza kumchana pia mkeo. Sio wewe akuchana, hata na wewe pia unaweza kumchana nywele ukitaka. Haya, ukiwa unajua kuchana nywele na kusuka unajua, basi itakuwa uzuri. Kwa hivyo hiyo ndio faida ya hadithi. Haya, wa anha, inatokana pia na Mwanaisha radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema taharrau lailatal qadri fil witri min al-ashri al-awakhir min Ramadhana. Fanyeni pupa kuizengea kuitafuta hii usiku wa Lailatul Qadri katika masiku ya witri yale, yani kuamkia mwezi 21, 23, 25, 27, 29. Mtu misiku hii ya kuamkia witri mtu apanie kufanya ibada na kuitafuta Lailatul Qadr. Naam, naam. Min Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea Imam Bukhari. Qala fi nihaya, amesema huyu shekhe katika kitabu cha Nihaya rahimahullah, at-tahari al-qasd wal-ijtihad fi talabi. Nafahamu nini maana at-tahari? Maana al-qasd kukusudia, wal-ijtihadi na kufanya pupa na kujitahidi, fi talabi katika kutaka jambo, al-azmi na kuazimia, ala takhsisi shay, juu ya kuhusisha kitu, bilqauli kwa neno, walfi'li na kitendo. Hiyo ndio maana tahari. Tayib. في الوتر هذا مقيد لإطلاق الحديث قبله الشامل الأوتار العشر وشفائه. Hii ni muqayyad kwamba hii tafuteni witri ni Lailatul Qadri ndani ya masiku ya witri, lakini hadithi iliyopita ilikuwa shamil, imekusanya mpaka Shafi kuanzia 10 la mwisho lote lile. Kwa hivyo witri na Shafi kwa mwezi 21, 22 ndio Shafi, 23, 24 Shafi, 25 witri, 26 Shafi. Witri ni sehemu ambayo isiyogaika, ikagawika nusu nusu sawa sawa, na Shafi inagawika sawa sawa. Nafikiri tufahamiana. Naam. Walhadith, na hii hadithi muhtamilun au muhtamalun, yenye kuchukuliwa likulli min alqawli, kutokana na kauli zote, biluzumiha lilailati muayyana min alautari, kwamba kwa kulazimika kwake Lailatul Qadri ambayo imeainishwa min alautari, imo ndani ya siku za witri. Hii Lailatul Qadri inatokea ndani ya masiku ya witri, ima kwa usiku wa mwezi 21 au 23 au 25 au 27 au 29. Walqawlu bintiqaliha fi layaliha, na kauli ipo kwamba hii bwana inagura inahama, sio kwamba siku zote mwezi 21 tu au 23 tu au 27, inahama inakwenda huku na mara inatokeza huku. Inaweza kaanza mwezi mosi leo, pap mwezi maandama leo ndio leo Lailatul Qadr. Ndio mtabaki nasubiri tusubiri kumi la mwisho, imeshapita toka mwezi mosi. Hatari kubwa hiyo. Kwa hivyo mtu mwenye kutaka jambo anapania tokea mwanzo. Ushajua huu mwezi wa Ramadhani unakuja na ndani una Lailatul Qadr, ukiandama mwezi tu weko tayari. Siku ya mwanzo unaanza kusimama, unahuisha, usoma Qur'ani, unafanya khairati. Subiri mpaka kumi la mwisho. Kwanza utafika kumi la mwisho. Utauje leo utakupanga siku la mwisho. Ha? Utafika kumi la mwisho. Haya. Taupangi sema mimi subiri kumi la mwisho. Haya. Rawahu al-Bukhari, wa hadithi imepokea Bukhari, wa rawahu Ahmad wa Tirmidhi, kadha fi Jami Saghir rahimahumullah, wote wamepokea hadithi hii. Ina maelezo mengi kweli kweli yametolewa, tutayawacha, tutaingia kwenye fawaidul hadithi. Anasema fawaidul hadithi, faida hadithi hii, Fihi alhirsu ala talabi lailatul qadri fi al-ashr al-awakhir min Ramadan, kwamba natakiwa mtu afanye pupa katika kuitafuta Lailatul Qadri ndani ya kumi la mwisho la Ramadhani. Walhathu ala al-iqbali ala al-ibadati wa tawajjuhi ila Allah ta'ala bitalabi wa su'ali. Pia inahimiza hadithi hii mtu aelekee kufanya ibada na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutaka Lailatul Qadr wa suali na kuomba. Sasa Muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, niwafikie mimi usiku wa Lailatul Qadr kufanya amali njema, nionyeshe mimi usiku wa Lailatul Qadr ya Rabbi, na niwafikie kufanya mambo ya kheri. Toka kuingia wewe Ramadhani, dua zako ndio hizo, na mengine unaomba makubwa makubwa. Na ukiwafikiwa kufanya habari ndani ya ibada ndani ya mwezi huu ni siku hiyo, umepata mambo makubwa. Sio ukae kimya, utoke kuingia Ramadhani wewe unaomba Mwenyezi, niwafikie Rabbi mimi kufanya amali njema ndani ya usiku huu, nionyeshe ya Rabbi mimi usiku huu. Kisha tena haya, we fanya mambo yako, umeona sawa, hujaona usije kusema dua zote nazoomba Ramadhani hii mchana na usiku sijaona chochote. Unajua pengine Mwenyezi Mungu kuwafikia umefanya amali njema ilikuwa ni bora kuliko ungeona. Pengine ungeona ungekuja kuleta matatizo. Ndio usiku mwisho Lailatul Qadr man. Lailatul Qadr kama wale wengine wanasema uongo, namuona Mtume sana maana hivi hivi kavaa hivi kapendeza kweli kweli, macho yake ya kweli, kumbe uongo, kumuona chochote. Sema uongo, pata dhambi kweli kweli, msingizia Mungu uongo. Maana zile ndoto ndio Mungu anazileta. Haya. Wallahu ta'ala a'lam. Wa anha, pia tukana mwana Aisha hadithi hii inakuja radiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala al-ashru al-awakhir, ikiingia kumi la mwisho lile kumi la mwisho Ramadhani, ahya al-laila, usiku mzima anahuisha sallallahu alaihi wasallam. Kazi kubwa hiyo, usiku mzima wewe hulali. Kuna watu wa rijalullah kazi yao wanafanya kama hivi, usiku wanahuisha usiku tu, kazi tu moja kwa moja, na asubuhi hayumbi kama hakuhuisha usiku. Kuna watu wako madhubuti hao, watu wa Mungu hao. Haya, wa aiqadha ahlahu, na huamsha watu wake, wake zake anaamsha. Wajadda, na hujipinda akafanya bidii. Washadda almizara, na akakaza kitambi. Maanake kitambi maanake ni sio kitambi kinachozungumzwa sasa hivi, kitumbo hichi. Kitambi kikoi hicho kinaitwa kitambi. Mizara ni pahala hapa panafungwa hichi kikoi, majazi haya, maana yake mfahamu. Maana kusudiwa kwamba yeye anafanya bidii kweli kweli kuliko ile makumi yaliyopita. Ikiingia kumi la mwisho bidii yake kubwa zaidi kuliko kumi lililopita.
Kaza buti.
Vijana leo sio wanakaza buti, kaza buti. Mfahamu eh? Qala fi nihaya aya muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim. Hadithi kwa Aisha radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala al-ashru al-awakhir, ikiingia kumi la mwisho, ay qamahu ahya al-laila, huisha usiku, ay qamahu bi anwani ibadati min as-salah, husimama kwa sampuli nyingi za ibada katika sala na dhikri na dhikri, wal fikri na kufikiri. Kuna ibada kufikiri tu, wewe ukafikiri kupenda kazi Mwenyezi Mungu, ukafikiri mambo ya khera, ukafikiri mambo ya ndani ya makaburi, ukafikiri mambo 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 chungu mzima. Ukifikiri ni ibada unapata thawabu kuliko jitu hata hana habari. Afikiri akhera, afikiri kama kuna kufa, afikiri kama kuna kaburi ndani, kuna kuuliza maswali ndani ya kaburi, kuna starehe, kuna adhabu, afikiri kabisa, hana habari. Natakiwa mtu afikiri, wala si habari kwamba mtu aogope. Maana oh, nikifikiri nitakuwa akili yangu itabadilika, ndio fikira sasa. Unafikiri kuna kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Je, ikiwa mali zangu hazina uzito nitafanyaje mimi? Nitakuwa niko hali gani? Kwa hivyo inakufanya upanie sasa kufanya ibada, umwogope Mwenyezi Mungu, ufuate amri zake, ujiepushe na makatazo yake. Naam. Basi anasimama kwa sampuli nyingi za ibada, mina salati wa dhikri wal fikri, au ahya nafsahu bisahari fihi, au akahuisha nafsi yake hasa kwa kukesha kabisa. Ndio hiyo kama ahya laila. Maana ya kwanza kama laila, ahya laila maana ana sampuli za ibada, anaswali, analeta dhikri na analeta fikri.
Au ahya nafsahu, au amehuisha nafsi yake bisahari, kwa kukesha fi ndani ya usiku. Lianna nauma akhul maut, kwa sababu usingizi ni ndugu ya mauti. Usingizi kilala ni ndugu ya mauti, kilala kizindukana uko macho kwa macho kule ndugu ya mtu alikuwa hai, ndugu na uhai. Sasa ukilala ndugu, mtu kama akisha kulala hajui lolote kinachoendelea. Ukilala nusu ya kufa ndio anasema usingizi. Mfahamu. Waadafu ila al-layli ittisaa lianna an-naima idha huyiya bilyaqadha hayya laylahu bihayatihi. Mfahamu eh? Ametegemeza kwa nini kuhuisha usiku ittisaan kwa kukunjuka, lianna an-naima kwa kuwa kulala, idha hayya bilyaqadha, akihuwika, idha huyiya, akihuishwa bilyaqadha kwa kuzindukana, hayya lailahu bihayati, na yeye huisha usiku wake kwa uhai wake. Wa aiqadha ahlahu, na yeye mtume akamsha wake zake, tambihan, hali ya kuzindua, ala wakti alkhairi, wakati wa khairi, yataaradhu linafahati, ili wapate kujiingiza nao katika nafahati za Mwenyezi Mungu. Na katika riwaya iliyopokewa na Imam Tirmidhi la rahimahullah, lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha baqiya min Ramadhan 10 ayyam, hakuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam inapobakia 10 lile la Ramadhani, bakia ile 10 ayyam zile, yada wa ahada min ahli, akimwachia yote katika mkewe, yatiku, ambaye anaweza alqiyama kusimama, illa aqama, ila anasimamisha. Anajua huyu mke wangu anaweza kusimama kufanya ibada, atamwamsha, tuinuka 10 la mwisho hili, haya haya, inuka. Sisi hatuwezi kufanya hivyo. Fahamu, utamkera mkeo kufanya hivyo. Yeye akiamsha akida, sisi hatuwezi kabisa, utamkera mke au mtu anamwogopa mke, anasema nikimwamsha huyu itakuwa kazi kweli kweli hapa, utakuja kukosana mimi mambo yangu ya tabu bure. Umefahamu? Basi anachukua, anamrai, anamchunga. Sikia pili anambia, leo mke inuka kidogo japo nusu saa kabla ya adhana alfajiri. Anambia siku hizi fanya nini? 10 la mwisho hili. Siku ya pili ndo anamwambia. Siku ya pili yuko kupitia Lailatul Qadr, wewe umelala mpaka alfajiri. Alau amka japo nusu saa kabla alfajiri. Ndio salama salama mtu ndio anaweza kusema sema hivi. Kuna wengine hawawezi kabisa, kuna wengine ndio wao ndio wenyewe hawana maana, sio midume. Bora hao wanawake. Haya. Wajadda ay badala juhdahu, toa juhudi yake Mtume sallam, wa taqatu, na uwezo wake, fi adai taa, katika kutekeleza taa, kufanya ibada. Washadda almizara bitaslimi min izara, qala fi nihaya kunya kinaya hiyo bishaddi an i'tizali nisaa, kujikaza kwake Mtume na kujiepusha na wake zake. 10 la mwisho akai kabisa na wake zake, hakuna starehe ya kufanyana lolote yeye na wake zake tu sana kwa nao, akaa mbali yeye na Mungu wake tu msikitini 10 la mwisho. Ukiweza ni wewe fanya basi. Haya, kwa faida yake mwenyewe mtu. Wakila irada tashmiri lilibada, wengine wanasema sio kwamba kujitenga tu na wake zake, bali ni kule kutaka kupania katika kufanya ibada. Tashmiri huwa kupania kwake Mtume sana na ibada. Yuqalu shaddadtu bihadha al-amra mizari, umefahamu? Au mizari, naam, ay tashammartu. Haya maneno ni haya. Fadhahaba baadhum ila anna al-i'tizala nisai kana bilitikaf, wengine wanasema kule kujitenga na wake zake Mtume sana ilikuwa ni kule kukaa itikafu. Ushaka itikafu basi ndio ushajifunga. Ukifanya tendo na mke inakuwa umeitangua ile itikafu yako kama uliwekea muda. Haitakiwi. Mtu anaweza kusema atafanya vipi tendo na mkewe? Akatoka msikitini kwenda nyumbani kufanya haja, ima kenda kula au kenda msalani. Msikitini hapa kidhiwi haja. Msikiti zamani hii msikiti yetu ina vyoo mumu, msikiti zamani choo nje. Lakini sasa mimi siendi hapa, nakwenda kwangu. Na mtume nyumba yake ilikuwa ndani ya msikiti. Ufahamu? Inawezekana mtu akaenda kwake kufanya nini haja zake, kula, ataka kwenda kukoga mwenyewe, atakwenda kwenda msalani, kwenda kwake. Na itikafu yake haijavunjika, bora ajue tumeshatenda. Anafuata wenzake msikitini, asifanye tena mambo mengine akitoka huko mara kaanza TV au Aenda kwa lile alilendea, atoke arudi zake kwenye itikafu yake, itikafu yake itaendelea. Tayib, basi hizo ni akwali za ulama katika hiyo washadda almizara. Hadithi hii ipo na Bukhari na Muslim na maelezo mengi hadithi. Pia amepokea al-Imam Abu Daud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah rahimahumullah. Aya, faida hadithi hii, faida ya hadithi hii anasema fihi istihbabu, na hadithi hii kuna kupendekeza qiyami layali al-ashri, kusimama mtu ndani ya masiku ya kumi la mwisho lile. Wastihbabu ziyadatu ibadati fiha, na inapendekeza pia kuzidisha mtu kufanya ibada ndani ya kumi la mwisho. Wastihbabu ishraki al-ahli bi a'mali al-birr, pia inapendekeza mtu ashirikishe wake zake na watu wake nyumbani, awamshe wafanye amali njema, sio mke tu na watoto pia. Kama na ndugu zako nakaa wote wamshe, jamani, kumi la mwisho ile khairati zikomu, inukeni, swali japo raka mbili, soma Qurani japo sura mbili tatu, leta dhikri japo 100, sema la ilaha illallah, msalie mtume japo mara 100, fanya hivi fanya hivi, hivyo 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 hivyo, unaona zito siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka kumi linamalizika. Nikimalizika hofu hii, nikija Ramadhani ijayo watajua kumi la mwisho kuna kazi, watajiandaa, watajipanga. Naam, kwa hivyo wastihbabu ishraki al-ahli bi amali albirri, pia kuwashirikisha jamaa zake mtu katika kufanya amali njema kumi la mwisho, amshe hivyo hivyo kidogo kidogo, muda mdogo mdogo, Ramadhani ikikuja utajua kumi la mwisho sisi tunaamshwa hivyo hivyo kidogo mpaka atazoea, mpaka atazoea. Na wenyewe pengine tayari watakuwa na nguvu, kumi la mwanzo wafanye ongeza kidogo, kumi la pili ongeza kidogo, lakini ukiwaacha basi hawana kitu. Lakini watoto wanatakiwa washikwe toka utotoni, ndio wataweza ukubwani. Aweze kukurupuka tu mtu ukubwani mpaka ati yeye watu wengine msikiti tarehe na aende, wale ndio swali witri usiku na aende. Toka utotoni kashikwa. Akishikwa atakuwa anajua mzee wangu akinamsha mimi, mzee wangu akiniambia nenda msikitini, atakumbuka, atakuwa anafanya. Atafanya kwa raha zake sasa, bila kwamba hana hukumu mimi, ni yeye mwenyewe sasa. Alafu atajua na mimi sasa niwafanyie na wanangu kama nilivyofanywa mimi. Itakuwa fadhila juu ya fadhila zinaendelea. Kama wewe ulivyokuwa umefanya ukakubali kumtii mzee wako na watoto wako nao watakutii, na watoto watakwenda, itakuwa sadaka tunjari hapo. Watoto watakuwa kumbuka mzee wetu atufanyia hivi, kiliendeleza na yeye apata thawabu kule. Na wewe ukifanya ukafanya watoto wako, ukiondoka watoto wako ukifanya na wewe thawabu zinakujia. Sio tena watoto shakuwa kubwa, siku hiyo tumetoka, twendeni msikitini. Tatoka nani mtani? Utaitikia, utainuka, utaingia chooni, ukitoka umerudi zako kulala. Mbona mkuja? Uanza kuwa mkali. Utashindana nao bure. Mgongo wahi ulimaji. Haya. Basi wakasema wa khasatu fi mawasim alkhair, fi mawasim alkhairi, na hasa hasa katika misimu ya khairi, tuingia miezi mitukufu, watoto wazindue, mwezi mtukufu, msifanye mambo ya kipumbavu nyinyi. Someni Qurani sana, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kama una nafasi ya kutoa watoto unafundisha, toeni sadaka, salini sana, fanyeni hivi, fanyeni hivi, someni Qurani sana. Msiziwache hizi swala za kabla na badia, fanyeni hivi, someni, salini swala witri, salini swala duha. Naam. Wanafahati lilahia, hasa hasa misimu ya kheri na ile misimu ya nafahati ya Mwenyezi Mungu, siku za kheri zile, siku tukufu, miezi mitukufu. Wallahu rasuluhu. Wa anha, inatokana na mwana Aisha pia radhiallahu anha, mwanamke kapokea hadithi nyingi huyu, katika wale almukthiruna walipokea hadithi nyingi naye yumo. Qalat radhiallahu anha, amesema huyu, kana Rasulullah sallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, yajitahidu fi Ramadhana ma la yajitahidu fi ghairi, akijitahidi mno katika mwezi wa Ramadhani kwa ile hali ambayo yeye alikuwa hajitahidi katika miezi mingine au siku nyingine zisizokuwa za Ramadhani. Wa fil ashri al-awakhir, na katika kumi la mwisho, minhu ya Ramadhani, ma la yajtahidu fi ghairi, anafanya bidii hali ya juu kuliko yale aliyobidii kufanya katika kumi la kwanza na kumi la pili, likiingia kumi la mwisho la tatu.
Rawahu Muslimun, hadithi yapokea Imam Muslim. Wa anha, inatokana na Mwanaisha radhiallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam yajitahidu fi Ramadhana, akijitahidi katika mwezi wa Ramadhani, ma la yajtahidu fi ghairihi, yale ambalo kajitahidi katika siku iliyokuwa Ramadhani, kwa sababu ni sharafi, kwa sababu ya utukufu wake mwezi wa Ramadhani, ala baqi al-ashhuri, juu ya ile miezi iliyobakia. Mwezi wa Ramadhani mtukufu mno, ni fadhila kubwa. Wa fil hadithi, na katika hadithi an Abi Said, anatokana na Abi Said al-Khudri huyu Sa'd bin Malik bin Sinan radhiallahu anhu, an Rasulillah sallam, inatokana na Mtume sallam, sayyidu shuhuri shahru Ramadhan, bwana wa miezi ni mwezi wa Ramadhani. Japo kwamba kuna miezi mitukufu imetajwa katika hadithi mbali, mwezi wa mfungo pili Dhulqaada na Dhulhajj na Muharram, miezi mitatu imefuatana na Rajab ambao uko mbele huko inshallah taala, ule uko peke yake miezi minne mitukufu. Ramadhani ndio bwana miezi hii pia kuliko yote mitukufu, sawa? Sababu thawabu zinapatikana Ramadhani kubwa sana za amali mtu akifanya kuliko miezi hii. Naam. Wa fil hadithi, katika hadithi an Abi Naam, alhadithi hadith rawahu al-Bayhaqi rahimahullah fi shay yajtahid fi al-ashr al-awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghairi, ay min baqi ayami li fadlihi, kutokana na baki ya siku zake zilizobakia, kwa sababu ya fadhila za zile siku zilizobakia na Ramadhani 10 la mwisho. Ala ashriyati al-awwal, ala ashriyati al-awwalain, katika zile ashara mbili za mwanzo, likauni au ala ashriyati al-awwali, zile 10 la mwanzo, 10 zile za mwanzo, likauni Lailatul Qadri fi, kwa kuwa Lailatul Qadri imo ndani ya 10 la mwisho. Rawahu Muslim, apokea Muslim. Waktasara fi al-Jami as-Saghiri ala jumlati al-akhira min hadha al-hadithi wa azaha li Ahmad wa Muslim wa Tirmidhi wa Ibn Majah rahimahumullah. Hadithi imekwisha hapo. Anasema fawaidu hadith, faida hadithi hii, fi ndani hadithi hii ma kana alayhi nabii sallallahu alayhi wasallam min al-ijtihadi li ta'ati rabbih wa ibadati khalqihi subhanahu wa ta'ala, yale aliyokuwa nayo mtume juu ya mambo kama hayo, mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam katika kujitahidi katika toa ya Mola wake na katika ibada ya muumbaji wake subhanahu wa ta'ala, fil ashri al-awakhir min Ramadhan, katika kumi la mwisho la Ramadhani. Wa fihi, na ndani hadithi hii alhisu ala mudawamati alqiyam fi al-ashr al-akhir, ni kufanya pupa mtu juu ya kudumu kusimama katika kumi la mwisho. Isharatu ni ishara ila alhathi ala tajwidi khatima, ishara ya kuifanya uzuri ile khatma. Mazingatio innamal a'malu bil khawatim, amali inazingatiwa bil khawatim, mwisho. Kwa hivyo kumi la mwisho lile mtu apanie zaidi kufanya ibada. Tayib, khatama Allahu lana bi khair, Allahumma amin. Anasema Mwenyezi Mungu atuhitimishie sisi kwa khairi, mwisho wetu wa mwisho wa khairi. Anasema Allahumma amin, amin. Tayib, wa anha, inatokana na Mwana Aisha, hadithi ya mwisho wa mlango huu. Qal radhiallahu anha qalat, amesema qultu ya Rasulullah, nimesema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, araaita, nipe habari, in alimtu aya lailatul qadri, ay lailatul qadri, lailatul qadri ma aqulu fiha. In alimtu, nikijua lailatul qadri, lailatul qadri, in alimtu aya lailatin lailatul qadri birafi ay mubtada khabaru lailatul qadri, birafi ay, in alimtu ayu lailatin lailatul qadri. والجملة المنصوبة المحلية منع العامل من العامل في اللفظ اسم الاستفهام، ما أي شيء مرفوع بالرفع. Naam, Bwana Aisha amemwambia Mtume sana, araita, nipe habari, in alimtu, nikijua ayu lailatin, nafahamu hapa imeandikwa aya, lakini anasema birafi ay mubtada, najua tu mansuba almahalli. Anasema Ayu lailatin, usiku huo, usiku upi huo? Lailatul Qadri, kwamba ndio usiku wa cheo. Nikijua ayu lailatin, usiku wote utakaokuwa Lailatul Qadri, kama huo ndio usiku wa cheo. Ma aqulu fiha, basi nini mimi niseme? Qala quli, kasema Mtume sallam, quli, sema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, innaka afuwun, hakika wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe. Sema maneno haya, fafu anni, basi nisamehe. Haya maneno makubwa alofundisha Bwana Aisha usiku wa Lailatul Qadri. Mtu akiujua kama huu usiku wa Lailatul Qadri aseme yeye, kama hujui basi kila usiku katika kumi la mwisho usema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hiyo ndiyo dua kubwa kuliko kuja kombo nyingine, sijui naomba sijui kitu gani. Hii ndio dua ambayo angekuwa kuna jingine angemwambia Mtume sallam. Ndio maana wakatokea mashehe ulama wetu nyiradi zile baada ya swala ya tarehe, kila tukitoa raka mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ndio hiyo, ukipita usiku wa Lailatul Qadr unasema hivyo, basi tutakuwa umeingia katika fa'fu anna. Sasa ma haikuja hiyo, Mtume hakusema hivyo. Si haya sasa, unataka kuambia vipi? Akwambia naye kwa jina lako. Kauliza Bwana Aisha, kaambiwa hivi, bwana sisi tuige alivyoambiwa Bwana Aisha. Hakusema na bado kutoa kila kwenye tarehe useme hivyo. Akatuambia wakati gani? Hana la kusema. Kwa hivyo haya ndio maneno ya kusema katika kumi la mwisho, na mtu akijua saa huu ndio usiku wa Lailatul Qadr, basi asema neno Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni msamehevu na unapenda kusamehe, basi fa'fu anni, nisamehe. Rawahu Tirmidhi, amepokea Imam Tirmidhi. Waqala hadithun hasanun sahih, sema hadithi ni hasan tena ni sahih. Naam. Anasema kwa hivyo anasema bisighati faulin, ay bisighati faulin mawdu'ati lilmubalagha. Hii innaka afuun, hii ni sigha ya mubalagha, wewe msamehevu mno. Innaka afuun, wewe msamehevu mno. Biablaghia afwihi, kwenda mno kusamehe kwake subhanahu wa ta'ala, kaifama, namna itakavyokuwa. Wa kama yafu, na kama anavyosamehe anil kabair, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi makubwa, yale madhambi yaliyokuwa hadi mtu akiiba akatwe mkono, akiua auawe, akinywa ulevi apigwe mboko, yale mahadi madhambi ya hadi na yale madhambi mengine mtu akifanya Mwenyezi Mungu amemlani, kama mwenye kunywa ulevi, mwenye kula riba, unafahamu madhambi makubwa makubwa kama hayo. Ghaira shirki, sio kwa shirki, anasamehe Mwenyezi Mungu madhambi kama hayo. Wa anhu, na hiyo shirki baada ya Islam, mtu akislimu tu akifanya shirki anasamehewa. Si wale masahaba walioslimu walikuwa wakiabudu masanamu, kawasamehe. Wa amma la ya'lamu adadahu siwahu, na kuna ambaye asijue idadi ya nini, idadi ya madhambi au idadi ya msamaha Mwenyezi Mungu, sio kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Tuhibbu al-afwa, unapenda kusamehe. Fafu anni, basi nisamehe. Anasema fafu anni, hili neno fafu anni, anasema hii wafihi, ndani ya maneno haya imaun, kuna kuashiria ila anna ahamma almatalibi, katika mambo yalikuwa muhimu ya mtu, mambo yanatakiwa mtu kufanya, infikaku insanu min tabiati dhunubi, kujifungua mtu na tabiati dhunubi. Imeitwa tabiati maana hukuki za watu, haki za mtu. Mtu akimdhulumu mtu inaitwa tabiati, maana yake zinamwandama mpaka akhera, hatojigomboa mpaka mwenye haki asawizishane naye. Sasa hii ndio inaonyesha kwamba fi kuna kuashiria ila anna hamal matalib infikaku, mtu kutaka msamehe Mwenyezi Mungu, ataka msamaha min tabiati dhunubi, kutokana na yale madhambi ambayo yale yanamfuata mtu hayamwachi. Wa taharati, na kutaka mtu kutoharika kwake min danasi al-uyub, kutokana na uchafu wa aibu. Fa inna bitahara, Min dhalika yataahalu lintidhami fi silki hizbillahi wa hizbillahi humul muflihun, kwani kutaharika na hayo tunamfanya mtu awe ahli wa kuingia ndani ya nidhamu mtungo, fi silki, katika ile silki kama uzi, hizbillah, wa pote la Mwenyezi Mungu, kundi la Mwenyezi Mungu, wa hizbullah, na pote la Mwenyezi Mungu, humul muflihun, ndio wale wenye kunalisano, wenye kufaulu. Allahumma jalna min hizbika, tujalie katika hizbu lako, pote lako, fa inna hizbaka humul muflihun, katika hizbu yako pote lako wenye kufaulu. Rawahu Tirmidhi, hadithi ya Imam Tirmidhi, waqala hadithun hasanun sahihun. Tatimatun, anasema kutimiza hii ibara mambo yote kuhusu Lailatul Qadri. Anasema min alamati Lailatul Qadri annaha mu'tadila, katika alama za kujua usiku wa Lailatul Qadri ni usiku ambao unalingana, hali ya hewa yake imetulia, mu'tadila, hakuna joto hakuna baridi. Washamsu tatlu sabihatuha baydaa, na jua linachomoza kesho yake. Kama leo ilikuwa Lailatul Qadri, kesho yake asubuhi jua linachomoza baydaa, jeupe, walaysa kabiri shi'ai, haina ile miale ile ya kutoa miangaza mikali, na kuwa hafifu, haina miale, jeupe linatoka pale likichomoza na kwa jeupe, sio linaweza kutoka na harara manjano. Nenda katazame jua linavyochomoza sasa hivi, shaanza kuingia sema jua kama hakuna wingu, ukiona jua linavyochomoza inaanza kuchomoza na harara na miale kutoka ile inachomoza bila vile. Sasa kuja kuamka siku ya pili ukiona vile utasema oh, kumbe Lailatul Qadr ilikuwa jana. Sasa ingawa umefanya mambo kheri utashukuru Mungu. Ukiwa umeona tena ndio mapambo, ukiwa umeona mambo hayo unasema do, nishapitwa. Sasa itabaki nini? Usubiri mwakani kama utakuwa uko hai. Wa faidatu dhalika maarifatu yaumiha, anasema sasa kuna faida gani kujua ile siku kwamba ule usiku jana ulikuwa usiku wa Lailatul Qadr? Idh yusanu ijtihadi fihi kalailatiha, ukishajua kwamba kumbe jana usiku ulikuwa hivi, mchana wake pia natakiwa mtu afanye bidii, ndio faida yake. Sio kwamba ushapita usiku basi, na leo mchana wake mtu afanye bidii akijua kama jana ndio usiku wa Lailatul Qadr. Ndio mashekhe hapa akaweka hatima mwezi 27. Khatima wal khatima ndio jambo zuri, mtu kulihitimisha jambo lake kwamba jana kwamba wenyewe bwana alikuwa kama ndio anauona usiku ule, basi wakaiweka hatima, darasa linafunga mwezi 27. Kwamba ndio pengine usiku mara nyingi wakiona hivi wakaona basi, au huyo aliona mwanzo tufunge darasa mwezi 27, kwa kuona mambo yake yamekuwa mazuri, kamkia siku ya Lailatul Qadr, kauona mwezi wa kuamkia 27, basi kesho darasa litafungwa. Haya, hiyo ndio hadithi ya mwisho ya mlango huu inazungumza kuhusu fadhila za Lailatul Qadr. Fawaidul hadithi, na faida hadithi hii. Fihi, ndani hadithi hii, anna man sadafa Lailatul Qadr, yule aliyosadifiana nayo akaipata wakaupata usiku wa Lailatul Qadr, ayadua, anatakiwa mtu kuomba, wa yakulu, na aseme Allahumma innaka tuhibbul afwa fa'fu anni, maana Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, wa annahu min khairi al-adiyati fi dhalika al-yawm, ni dua hii ndio katika dua bora katika siku ile mtu atakiwa asome. Hii kwa sababu gani? Kaulizwa Mtume sallam na Bwana Yesu, na aliyemuuliza ni mtu alima, mwanachuoni, na akamuuliza Mtume Mwenyezi Mungu sallam, na Mtume akamwambia sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kama ingekuwa kwa dua nyingine nzuri yenye uzito zaidi angemwambia. Inaonyesha hii ndio mzito zaidi ya kutaka msamaha, mtu akiondoka duniani aondoke safi kwa msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, atujalie usiku huu wa Lailatul Qadr, ikiwa akatudirekiza katuweka hai mwakani, atuoneshe, atuwafikie kufanya amali njema. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.